Akiendelea na ziara yake katika Falme za Kiarabu, Dr. Mwinyi alikutana na uongozi wa kampuni kubwa katika Falme za Kiarabu na ya pili kwa nchi za Magharibi ya International Holding Company HIC yenye makao yake Abu Dhabi kwa ajili ya kuzindua mpango wa maendeleo ambapo Abu Dhabi amejitolea kuiletea Zanzibar wawekezaji wa kigeni. Katika mazungumzo hayo, Dr. Mwinyi amewaelezea wawekezaji hao fursa zilizopo katika uchumi wa buluu na kualika Zanzibar kujionea fursa zilizopo ikiwa ni pamoja na uwekezaji katika visiwa vidogo vidogo vipatavyo 53, uchimbaji wa gesi na mafuta, mambo ambayo amesema yanahitaji uwekezaji makini.
Kutana na moja katika makampuni makubwa sana hapa Abu Dhabi inayoitwa IHC ambayo wako katika sekta nyingi sana, na leo tumefanya kikao chetu na tumewaonyesha maeneo ambayo sisi Zanzibar tungependa washirikiane na sisi katika uwekezaji. Na hususan katika eneo la uchumi wa bluu. Tumezungumzia utalii, tumezungumzia uvuvi, tumezungumzia bandari pamoja na mafuta na gesi. Kwa kiwango kikubwa wanaonyesha utayari kwa sababu maeneo yote hayo wao wapo na wana makampuni makubwa yanafanya kazi, lakini kipekee wameonyesha kupenda kwao kushirikiana na sisi katika eneo la uvuvi na uchakataji wa mazao ya baharini.
Aidha, Dr. Mwinyi ameelezea umuhimu wa wawekezaji hao kuisaidia huduma za kijamii zikiwemo elimu na afya na kuanzisha zoni maalum ya kiuchumi.
Kuongeza idadi ya watalii pale Zanzibar. Kama mnavyofahamu ni kwamba Zanzibar inakuwa inapokea watalii kama nusu milioni hivi, 500,000, na wakati umefika sasa wa kuanza kulenga angalau milioni 1 baada ya miaka 5. Sasa huwezi kupata watalii milioni 1 kama huna miundombinu ya kuweza kuwapokea na kuwaweka vizuri. Kwa hiyo serikali kama ilivyo, tumeona muhimu sana sasa hivi kujenga hoteli nyingi zaidi.
Naye mkurugenzi mtendaji wa ZIPA Sharif Ali Sharif akitoa mwelekeo wa fursa za uwekezaji kwa wawekezaji hao amegusia hali ya sekta ya utalii ambapo amesema licha ya ugonjwa wa COVID-19 Zanzibar iliendelea kupokea watalii 39,512 kati ya mwezi Januari hadi Disemba.
There's a very high biodiversity with more than 1,400 marine species. And also in terms of artisanal fish, the catch in 2020 was only 38,000 metric ton.
Dr. Mwinyi pia amekutana na Waziri wa Mambo ya Nje Mheshimiwa Sheikh Shakhbout Nahyan Al Nahyan ambapo alizungumza mahusiano kati ya Tanzania na Umoja wa Falme za Kiarabu ambapo pamoja na mambo mengine wamegusia ufunguzi wa ubalozi mdogo wa Falme za Kiarabu UAE Zanzibar na kurejesha huduma za ndege za UAE kuja Zanzibar. Ziara ya Dr. Mwinyi itamalizika Jumatano na anatazamiwa kuondoka Abu Dhabi jioni kurejea Zanzibar. Nikiripoti Mgeni Ali wa ZBC.